Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Ndugu katibu tawala wa wilaya, ndugu kaimu mkurugenzi, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, wakuu wa idara na vitengo mlioko hapa, wadau wetu wa nguvu kutoka katika jogging zetu zote za wilaya ya Tanga. Waswahili wanasema shughuli ni watu, bila watu hakuna shughuli. Kwa hiyo msingejitokeza tusingeweza kufanya tukio hili. Kwa mimi nawapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Mmefanya mambo mawili: moja, mmekimbia; mbili, tumeshiriki kufanya usafi. Na lengo la shughuli yetu ya leo ilikuwa ni mambo mawili. Moja, kumwenzi baba wa taifa. Kama wilaya tumesema tufanye tukio hili katika kuenzi mchango wa baba wa taifa katika siku hii ya kumbukumbu ya kifo chake. Hapo vipi? Kwa hiyo tumemwenzi baba wa taifa kwa kuhakikisha mazingira ya bahari yetu yanaendelea kuwa safi na salama kwa kufanya usafi wa nguvu ambao tumeshiriki toka asubuhi. Na jambo la pili ni hamasa ya uchaguzi. Tumeanza kujiandikisha toka tarehe 12 mwezi, tarehe 11 mwezi huu, na shughuli ya kujiandikisha itahitimishwa tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote na wadau wetu wote, wale ambao hawajapata fursa ya kwenda kujiandikisha, leo ni mapumziko kwa wale wanaoelekea kwenda makazini ambao bado hawajapata fursa ya kujiandikisha, tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Jambo la tatu, niombe zoezi la usafi liwe endelevu. Kazi yenu watu wa uvuvi, mnachukua mapato au mnasimamia na maeneo haya ya usafi wa bahari?
Ndio mkuu, tunachukua pale tunasimamia usafi.
Usafi gani mnaosimamia hapa ikiwa hali tumeiona iko hivi? Manguo yamejazana, tunaona makopo ni mengi, chupa mpaka za bia tumeokota huko. Hivi ni vitu hatarishi kwenye bahari na viumbe walioko baharini. Mmeliona hilo au nawazingizia?
Tumeliona hilo ni sahihi, alafu pia mkuu anakuja na maji.
Ehe. Hapana, huwezi kuniambia chupa ya bia inaletwa na maji. Yaani hata ukimwambia mtoto mdogo hiyo haingii akilini.
Ndio.
Chupa ya bia inaletwa na maji, inatolewa wapi?
Ndio.
Inatolewa wapi hiyo chupa ya bia? Nguo watu wamevaa, tumeona pale nguo nyingi tumeziokota, zinaletwa na bahari kutokea wapi?
Wavuvi huwa wanachukua wanapokwenda baharini, wakirudi wanatupa na kubadilisha mazingira.
Hapo ongeza sauti.
Wavuvi wanapotoka baharini huwa na manguo yanabadilisha, wanachafua mazingira na kutupa baharini.
Umejibu vizuri. Sasa hao wavuvi wanatoka wapi? Wanapaa angani?
Wanatoka hapa hapa Deep Sea.
Nani wa kuwadhibiti?
Ni sisi.
Sasa mwenyekiti wa wavuvi, njoo tuambie hapa. Mimi kwa kweli kama hii hali itaendelea hatuwezi kuindicate hili. Tuambie hapa, kwa nini wavuvi wako wanatupa manguo huku baharini?
Ni kutoelewa, lakini zoezi tutatoa elimu kwa wavuvi ili wasifanye tena tabia kama hii.
Sasa watangazie wavuvi wako kwamba tukija mara nyingine tukikuta hii hali tutafunga huu mwalo.
Tutatoa elimu.
Sawa eh?
Sawa kiongozi.
Tutaufunga. Kwa sababu haiwezekani tukawa tuko hapa, mazingira yanaharibiwa, mazingira yanachafuliwa, alafu bado tuendelee kufunga macho kwa kigezo kwamba tunawalea wavuvi. Wavuvi wasiokuwa marafiki wa mazingira, wavuvi wasiokuwa marafiki wa bahari, au wavuvi ni waharibifu. Sawa eh?
Sawa kiongozi, tutalifanyia kazi.
Kwa hiyo kama ni wavuvi kweli, ni lazima walinde sehemu ambayo inawasaidia wao wapate kipato.
Sawa kiongozi, tutalifanyia kazi.
Kwa hiyo kaa nao waeleze kwamba mkuu wa wilaya alikuja hapa na timu yake, wanasema kwamba kuanzia leo swala la usafi liwe ni ajenda yenu.
Vijana wii kubwa hasa tunashukuru kwa kufanya kushiriki usafi kwa kushirikiana na viongozi wenu wa wilaya tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya.